Na tukiangazia yanayojiri humu nchini ni kwamba mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika kaunti ya Mombasa imeathiri barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi. Wahudumu katika sekta ya uchukuzi wanalalamikia barabara mbovu haswa katika maeneo ya Leisure, Vok, Kisimani na Bombolulu ambapo mashimo yanaendelea kuwa kero na kusababisha magari mengi kuharibika. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatuarifu mengi sasa kutoka huko Mombasa.
Ndiyo taswira ya barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi, hasa katika maeneo ya Leisure kuelekea Kisimani, Vok na hata Bombolulu. Baadhi ya wahudumu katika sekta ya uchukuzi sasa wakilalama kwamba magari yao yanaharibika hasa katika sehemu hii.
Maskwadi yanaharibika, gereji ukienda mahali kwa kunywa 1000 gari na kunywa 1800 sababu ya mashimo. Barabara ni mbaya sana. Mimi mkaji wa Shanzu, barabara ni mbaya sana kuanzia hapa mpaka Shanzu huko kote barabara. Ndio sasa hii gari yangu iko hapo, sijui itakuwaje, nitakula nini? Kuanzia hapa kote ni mashimo.
Na shida yenye iko kwa hii barabara kutoka Leisure mpaka Customs tunapata shida sana. Magari kwa sahii haziendi, magari zina overlap, zinafungiana, mwenye gari anataka hesabu, hizo hesabu hazipatikani sababu zile masquad tunaenda sisi sahii hatufikizi squad kama 8, sahii unaenda 6 kwa siku. Kwa hivyo tunaona shida kwa barabara hii sana. Barabara naye ni mbovu, spring kila saa unaenda garage kufunga maspring zimevunja, unaenda kuweka bushes. Hiyo ndio shida kubwa kwa hii barabara.
Imeleta shida kubwa sana sana hapa upande wa Kengereni na Bombolulu. Mashimo ni mengi, magari hayapiti vizuri, sababu ndio unaona hata chamu iko.
Hii barabara tangu ianze kutengenezwa iko na mabomba ya maji hapa, maji yanaingia paka kwenye kazi yetu huku. Hatuna amani na hii barabara, yani maji kila siku, hata barabarani. Mimi naendeshanga paka bodaboda nikirudi nyumbani, kwa na pikipiki yake kurudi nyumbani, barabara imejaa maji. Paka pikipiki yangu jana imelock sababu ya maji.
Wanasema tatizo hili limekuwepo kwa muda mrefu na mvua inayoendelea kunyesha katika kaunti ya Mombasa ndio imekuwa kero zaidi na kuzidisha jambo hili.
Ilianza kuharibika kitambo na mvua ndio sasa imezidisha, imechimba barabara. Pale walikuwa wakiweka maram, hiyo mvua ikinyesha inafagia maram yote, inabaki mashimo.
Na nakuta wakati kila mahali ni maji hivi kuanzia Mtwapa mpaka town. Taka barabara itengenezwe. Serikali sijui kama iko wapi. Hata hatuoni kwamba iko wapi hapa. Mashimo kibao kila mahali.
Hii barabara ijengwe kwa sababu na ikiendelea hivi naona watu wengi wa magari hawataendelea na biashara zao.
Wanasema vitega uchumi hasa utalii huenda vikaathirika zaidi endapo serikali haitaingilia kati na kurekebisha barabara hii haraka iwezekanavyo.
Hii barabara iangaliwe kwa sababu ndio kubwa sana ya kuelekea sehemu za Malindi, mahoteli kubwa tuko nazo sehemu za Mtwapa. Hii serikali kama ingeweza itengeneze hii barabara. Mara wanasema wako hapa karibu, lakini hatuchaona. Hiyo muda wamechukua ni mwingi sana. Ya. Tunataka watalii waingie hapa, tunataka biashara ya watu iendelee. Sana sana kama sasa hivi wakina mama mboga hawafiki Kongowea kuchukua mboga sababu ya magari hakuna, mashimo sasa yamezidi. Ya, tunaomba hii serikali iangalie barabara yetu.
Sababu jam inashika, kila gari inatafuta pale ya kupenya, na ikienda hapo na hakuna kuenda tena. Sasa magari zinafungiana. Sasa matime kama jioni na asubuhi. Nataka serikali watuangalilie hii barabara, watutengenezee, heri hata gharama ya kutengeneza magari ipungue kidogo. Na wenye magari wapate mahesabu bila kugombana na madereva.
Sana sana hailikuwa hivyo, mvua ni kuongezea imeongezea. Hii mashimo ni ya kitambo, huwa wanakuja wanafunika kidogo, saa ingine wanaiacha hivyo mpaka wakati wa mvua ndio inaongezeka hiyo mashimo. Na tungeomba serikali iangalie hii mambo kwa sababu magari kwa saa hii magari mengi yamewekwa kwa sababu nini, spares zimepanda na hawezi kudumu.
Kwa sasa wakazi wameendelea kutaabika na wale walioko katika sekta ya uchukuzi wakadiria hasara na kuitaka serikali kuu kurekebisha barabara hii. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.